Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi, pia tumewaita tuzungumze na nyinyi kuhusu waraka wa viongozi wa dini, hususan waraka wa viongozi wa KKKT. Ngome ya Vijana inawapongeza maaskofu kutimiza wajibu wao kwa kushauri na kutahadharisha pale ambapo wameona mambo pengine hayaendi sawa. Tunakubaliana sote kuwa kwa kipindi hiki kumekuwa na matukio mengi ya watu kutekwa na kupotezwa, na vitendo hivi vimeshamiri sana kwa siku za karibuni. Hivyo ushauri wao na maoni ya maaskofu yanapaswa kuchukuliwa kwa uzito wa hali ya juu. Maaskofu wamezungumzia kuhusu uhuru wa kutoa maoni, mauaji ya watu, katiba mpya, uchumi, ajira kwa vijana na mengineyo. Mambo ambayo wameyazungumza maaskofu kwa kina ni muhimu kwa Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, kisiasa, kidini wala kikabila. Tunawataka viongozi wengine wa dini, mashehe na viongozi wa dini wa Kikristo wa madhehebu mengine, nao kutoa waraka au kutoa misimamo yao kuhusu haya ambayo yanaendelea kwa sasa nchini kwenye maeneo ambayo maaskofu wameyagusia, kama ambavyo maaskofu walivyokuwa wameelezea, na wao watoe uoni wao. Lakini pia tunataka serikali ichukulie kwa uzito tamko hili la viongozi wa dini na kuwapuuza wale wote wanaolifungamanisha tamko hili na siasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.